Karibu mtazamaji. Na maduka mengi yameendelea kuandikisha uhaba wa unga wa sima nchini, huku ikilazimu Wakenya wengi kupitia masharti kabla ya kupata bidhaa hiyo. Na katika baadhi ya maduka ya jumla, wateja wamelazimika kununua pakiti moja ya unga wa sima kwa masharti ambayo ni makali mno, ambapo ni lazima wanunue bidhaa zingine kwa kiasi fulani cha pesa kupata mfuko bidhaa hiyo. Mwanahabari wetu Raquel Muigai ana taarifa hiyo kwa kina.
Nilikuwa tunaenda kwa duka sipati unga, na ni kama kila siku ukienda wanakuambia hakuna unga. Sasa mpaka una nini tu unawachana nayo, unatafuta mbinu ingine.
Uhaba wa unga wa mahindi ulielekea kuzinduliwa kwa unga wa serikali wa shilingi 90 pekee. Hata hivyo, baadhi ya maduka ya rejareja humu nchini yameamua kutoa bidhaa hii muhimu kwa mgao.
Mmojawapo ya maduka hayo ni kama hili hapa, Grab and Go, katika mtaa wa Embakasi mjini Nairobi. Licha ya uhaba wa unga ambao umewalazimu wengi kutembea duka baada ya duka kupata unga, duka hili limeweka ilani kwamba ununuzi wa pakiti wa unga wa mahindi ni lazima uambatanishwe na ununuzi wa bidhaa zisizopungua shilingi 500. Hata hivyo, sio mpango uliowafurahisha wateja.
Si vizuri kusema kweli, hata tunasema hata ni afadhali turudishiwe ile unga tulikuwa tunauziwa 160, sababu hatukuwa tunasumbuliwa naye. Sababu hii na serikali imekuja tunasumbuliwa naye, sababu unapaa ununue vitu zingine. Sasa utaenda kushopu unga, ushopu mchele, na wewe ulikuwa unahitaji unga.
Binadamu mahali imefikia, maisha mahali imefikia, kuna watu wako na familia na huyo mtu maybe ako na pesa fulani yenye alikuwa amepangia kununua unga peke yake, si ati hizo bidhaa zingine.
Ni hali iliyotulazimu kumtafuta meneja wa duka hili ili kupata kusikia upande wake kuhusu masharti haya, lakini juhudi zetu ziliambulia patupu. Hata hivyo, mmoja wa wafanyikazi alikubali kuongea nasi.
Hii unga hata haina faida. Ukiangalia kwa wale ambao wako na pesa, unajua si watu wote wa level moja. Kuna wale wa kiwango cha chini wanataabika sana, hata wananung'unika sana, lakini wale wengine wanajaribu kununua.
Licha ya serikali kuu kuzindua unga wa shilingi 90 pekee na baadhi ya Wakenya kulalamika kuhusu ukosefu wake, kuna wale wanahisi kuwa kuna njia mbadala ya kukabiliana na swala hili.
Ni Kenyans wabadilishe diet yao, si lazima wakule ugali. Watu warudi mashambani, wapande mandizi, waru, nduma, vitu kama sweet potatoes. Ndiposa si lazima uende kwa duka ukanunue unga.
Kwa Wakenya wengi, kilichosalia kwa sasa ni kutafuta aina nyingine ya vyakula, kwani inaonekana kupata unga wa sima sasa kimekuwa kibarua kigumu. Raquel Muigai.